Katika chaneli yetu ya Middle Simba. Ili uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza subscribe button nyekundu chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayokuja. Asante.
Hapo sio Mbagala Zakhem, hapo sio Kahama, wala sio Kigoma, wala sio Mtwara. Hapo ni South Sudan, Sudani ya Kusini, eneo moja linaitwa Juba. Na hiyo ni VIP show. Hiyo ilikuwa ni show kwa ajili ya watu VIP. Nikikutajia hapa kiingilio, unaweza ukashika mkono kichwani na kustaajabu ya Musa kabla hujayaona yale ya naniliu. Ebane, huwezi amini kiingilio kwenye hiyo show iliyopewa jina la VIP Platinum Show ilikuwa maalum kabisa kwa ajili ya Diamond Platnumz na kwa ajili ya watu VIP. Ilifanyika kwenye venue moja inaitwa Freedom Hall. Ni hall moja linaloitwa Freedom Hall. Na leo hii ndo balaa kamili sasa. Leo hii watu wote watakusanyika kwa ajili ya tamasha la Together for Peace concert huko South Sudan. So leo hii ni kwa ajili ya watu wote, na Diamond Platnumz ndo main artist, ndo msanii ambaye main atasindikizwa na wasanii wengine kutoka South Sudan, msanii kama Emmanuel Kembe, kumradhi, anaitwa Emmanuel Kembe, msanii kama John Frog. So leo hii kwenye tamasha hilo kutafana kweli kweli. Siku ya jana naomba nikutajie viingilio jamani, watu wengi wamestaajabu, maana South Sudan ni nchi ambayo inakabiliwa na balaa la njaa, lakini watu wengi wameshangaa baada ya kuona VIP show. Jamani, sio show ya kawaida, hii ilikuwa ni VIP show imejaa. Huwezi amini viingilio vilikuwa ni tuanze na ile VVIP table ilikuwa ni dola za Kimarekani 1000. Jamani, dola za Kimarekani 1000 ni sawa na shilingi za Kitanzania 2,300,000 na zaidi. Sasa kuona hiyo ni kwa ajili ya ile VVIP table. Alafu kuna VIP ya kawaida ambayo ilikuwa ni dola za Kimarekani 300. Dola za Kimarekani 300 ni sawa na 600,000, inaelekea 700,000 hivi, 695,000 za Kitanzania. So hiyo ni VIP ya kawaida. Lakini ile VVIP table ni dola za Kimarekani 1000, sio mchezo. Alafu kuna ile kawaida sasa, yani ordinary, kama ambavyo hapa nchini Tanzania let's say Diamond Platnumz akienda kufanya sijui pre-party kabla ya show, waga inaitwaga VIP pre-party, lakini kiingilio kinakuwa ni 20,000. Hiyo ni VIP pre-party, afu kiingilio ni 20,000. Lakini huku ordinary ni dola za Kimarekani ambao ni kawaida sasa ni dola za Kimarekani 100, sawa na 231,000. Hiyo ilikuwa ni kawaida. Sasa kuona, so jamaa jana amepiga tukio moja ambalo watu wengi wamestaajabu, na baadhi ya watu wanajua kabisa nchi ya Sudani ya Kusini ni nchi ambayo inakabiliwa na janga la njaa. Nadhani unalifahamu hilo. Na janga hilo la njaa limetokana na matatizo ya kisiasa yale. Kulikuwa kuna ile power crisis ambayo ilianza mwaka 2013 ikasababisha mambo hayo yote. In short, yani balaa hilo limesababishwa na conflict kutokea huko Sudani ya Kusini. So baada ya watu kuona jamaa kapiga tukio na entrance ilikuwa ndio hivyo tena, lakini kama unavyoona watu wamejaa, hakuna hata pa kukanyaga, kama waliambiwa kiingilio ni bukubuku vile. Unavyoona, hiyo ndo VIP Platnumz show ambayo Diamond Platnumz alifanya huko Sudani ya Kusini. Diamond Platnumz ameripost, ilikuwa ni tweet ambayo imetolewa na dada mmoja anaitwa Free kupitia ukurasa wake wa Instagram iliyokuwa inasomeka kama ifuatavyo: Tanzanian artist Diamond Platnumz au Nasib Abdul Juma Isaac Njuba, South Sudan. Akaweka viingilio pale VVIP table dola za Kimarekani 1000, VIP dola za Kimarekani 300, ordinary dola za Kimarekani 100. Akaendelea kwa kusema kwamba South Sudan is also said to be one of the most food insecure countries in the world, kwamba nchi ya Sudani ya Kusini inatajwa kuwa moja kati ya nchi ambazo zina ukosefu wa chakula. So ni kama watu wanashangazwa hivi na the way ambavyo watu wamejaa kwenye hiyo VIP show na kiingilio kuwa kikubwa.
Lakini jamaa amejaa. Lakini leo hii atapiga tukio kwenye tamasha la Together for Peace concert. Yeye ndio main artist kama unavyoona mabango yanajieleza, na nimekuambia kwamba atasindikizwa na wasanii ambao nimekutajia, lakini kinaenda kunuka, na kama unavyoona hapa ndo alikuwa anafanya ile sound check na uwanja ni wa wazi. So just get ready leo hii for Diamond Platnumz, watu wa huko South Sudan. Kama unavyojua balaa lake akikanyaga mahali waga sio la nchi. Naomba nikuwekea hapa moja kati ya shows ambazo alishawahi kuzifanya Diamond Platnumz hapa hapa East Africa. Hii sio show ile ya Sudani jamani. Sudani leo atapiga Together for Peace concert, na siku ya jana ameperform kwenye ile VIP show yake, VIP Platinum Show, ilikuwa ni siku ya Christmas. Jina langu naitwa Middlesimba.
Sema Wasafi, sema Kigoma. Siku hizi watu wanataka mani, kulitumia mipisha pigo nani? Si harusi kuchangachanga wakati mwenyewe sina godoro, sina. Everybody, everybody sing along. Sing usushi mashamu feki nusi kuna dadeki mawifi mpaka maex mikosi yani kidaku aseyani usikwatulale tunakesha kama popo tena wape habari kama wao paka simba koko usikwatulale tunakesha kama popo tena wape.